Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima hey, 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 dakika ya 90, dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima. Dakika ya 90, mwisho wa mateso yangu, mwisho wa mateso yangu.
We mama wewe, siku ile nimekuja hapa nikakuuliza kuhusu mtoto ukaniambia hujui, na nilikuja kistaarabu ukashindwa kuelewana na mimi. Sasa leo nimekuja na sura nyingine, nimekuja kivingine kabisa. Nataka nijue mtoto wangu yuko wapi.
Mama, sina maongezi mengi. Unapoulizwa swali jibu ipasavyo, la sivyo nitamwaga ubongo wako.
Hey, dakika ya 90, dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima yangu. Dakika ya 90, mwisho wa mateso yangu.
Samahani, naomba unishikie mtoto, naenda toilet mara moja.
Ah, poa.
Nakuja tu sasa hivi. Nakuja. Nakuja eh? Sawa, usisumbue, nakuja sawa.
Piga hapo. Sasa ni tatizo nini?
Umeona sasa mambo yenu ya mafundi haya. Alafu sometimes mafundi na nyinyi mnatuelekeza basi, waambie kitu fulani unaweza ukafanya hivi gari kizingua. Sasa watu wengine hatuna utaalamu na ufundi, ndio magari yanatuharibikia kama hivi.
Alafu mimi nile wapi? Ndio maana nakwambia wewe leo una gundu babu. Wewe una gundu, una gundu.
Basi fresh mwanangu, shukrani.
Haina noma, ndio hivyo sawa yako.
Haya, shukrani. Wewe mnatuambia bwana vitu vidogo kama hivi tuna solve wenyewe.
Ngoja mimi niweke spana huko.
Ah, sikiza, unaika spana sasa?
Sasa swali gani wewe unaniuliza? Sinaweka spana kwenye buti huko.
Ah, usikilize, usiweke huko spana bwana. Spana si unaweza uwezo umekuja nayo spana ondoka nazo.
Bana, kwani huko kuna sehemu ya kuweka spana mzee baba nini?
Asikiza brother. Ah.
Babu, kwani gari si yangu na hizi spana si zangu? Sasa sinaziweka nitazikuta baadaye.
Umepakiza magendo.
Hapana, hapana, mimi sijapakiza kitu chochote kile.
Unajua muda mwingi nimesikia harufu ya magendo hapa, nimekuvumilia. Fungua buti, umepakiza mzigo wa magendo.